Mihogo ni kati ya mazao ambayo anaweza katoa wanga, na namshukuru sana mwasilishaji wa mwisho Daktari nani, sijui jina sikulipata vizuri, eh? Yes, alifanya wasilisho zuri sana, anatuonyesha kwamba aina ya mihogo ambayo sasa hivi imeshafanywa utafiti hapa nchini inaweza ikawa ni chanzo kikubwa sana cha wanga hapa nchini, na ni mwendelezo wetu kwamba kama tunatafuta masoko kwa ajili ya wakulima, soko la kwanza ni lile la ndani ambalo lipo. Kabla ya kuanza kufikiria soko nje, sasa wakati tunaingiza starch hapa nchini, tunaingiza wanga, alafu tunatafuta soko la mihogo, kitu rahisi zaidi vile vile ni kuhakikisha kwamba wakulima wa mihogo wananufaika kwa bei nzuri ya mihogo, kwa sababu pamoja na chakula mihogo inanunuliwa vile vile kwa ajili ya kuzalisha wanga. Tunajua wanga inaweza kupatikana kwenye mazao mengine vile vile kama mahindi na kadhalika. Kwa hiyo tunakutana hapa kubadilishana mawazo. Wale ambao tayari wanaanza kuzalisha wanga hapa nchini. Kwa mfano Mheshimiwa Salu na Mama Salu. Na kwa kweli huyu ndio ambaye alinichagiza kwamba tuseme tukutane tujadili. Wenyewe wameweka kiwanda chao cha kuchakata mihogo, wanapata wanga, lakini wanatafuta soko humu nchini. Inakuwa shida. Lakini wako wanaoagiza starch, wanaagiza wanga kutoka nje. Kwa hiyo tunafikiria kwamba tujadiliane, wale wanaoagiza watuambie kinahitajika nini kwa wazalishaji ambao wameanza kuzalisha wanga hapa nchini. Wafanye nini ili waache kuagiza wanga kutoka nje, waagize humu ndani. Kwa hiyo tuanze kufanya mashauriano na kuhimiza wengine ambao wanaweza kufanya uzalishaji wa wanga. Na kwa ujumla wake tunazungumza maendeleo ya zao la mihogo hata zaidi ya uzalishaji wa wanga. Mnafahamu vizuri kwamba kuna soko la mihogo la China na tayari juhudi zimeshafanyika chini ya serikali kusign Protocol for Phytosanitary Requirement mwaka 2017 kwa ajili ya kutuwezesha sisi kwenda kuuza mihogo huko China, na ni soko kubwa. Ukizingatia kwamba sasa hivi tija ya mihogo kwetu tumeambiwa hekta moja tunapata tani 8, lakini kwa mbegu mpya ambazo zimegundulika tunaweza tukapata mpaka tani 20 mpaka tani 50, wanatuambia. Nimeona presentation hapa, wengine wanafikisha tani 90. Ina maana bado tunaweza tukaongeza sana uzalishaji wa mihogo hapa nchini na kulipata hilo soko la China. Kwa hiyo wakati wa kuzungumza pengine nalo hilo tutalizungumza, kwa sababu kati ya vitu vikubwa ambavyo tunafanya hapa wizarani, mtaona sasa hivi tumefungua soko la India, umeona tumetoa press juzi. Tunafungua soko la South Africa, parachichi na kadhalika. Sasa la mihogo tulifungua hapa 2017, tungependa tujue sasa tunakwendaje. Maana kazi ya serikali ni ku create opportunity hiyo. Tunakwendaje? Kwa sababu hatutaki wananchi wetu wakae wanahangaika kutafuta masoko, lakini serikali kishajenga mazingira hatuendi. Kwa hiyo sijui kama ni leo, lakini nitakuja kupewa nipate maelezo ya kampuni 7 ambazo zilishapelekwa na kutambulishwa China kwa ajili ya kuuza mihogo. Kampuni hizo ni Da Canton Investment, Jielong Holdings Company, Gelimesha Company, Epoch Agricultural Development, Tanzania Export Processing Zone, TAEPZ, Gelimesha Company Limited na Elite Agro Cooperative Limited. Hizi zilitambulishwa China kwa ajili ya kuweza kuuza mihogo. Sasa tungependa vile vile tusikie changamoto gani zimewapata. Kwa sababu inawezekana hawajaweza kuuza kwa sababu kuna mazingira mapya au kuna mazingira ambayo hawajakamilisha kwenda huko. Kwa hilo ndio kubwa jamani, wala singependa nichukue muda wenu mimi kuongea. Kwa sababu tunataka tusikilizane, tuwasikilize wale ambao wana import starch, kama wamewahi kuchunguza ni nini tunahitaji kukifanya kwa ajili ya kuongeza processing, na wale ambao wameanza kuzalisha starch hapa nchini waeleze frustration zao. Na ndio maana niliuliza Mufindi Papers kwa sababu wako hapa. Tunajua wana import starch. Na mwanzoni kulikuwa na mazungumzo, kukawa na promising kwamba angechukua starch inayozalishwa ndani, alafu bila maelezo wakaacha kununua hapa, wanaendelea kuimport. Sasa sisi tungependa tuongee nao watuambie hasa ni nini, kuna nini kimetokea, kwa sababu kuacha inawezekana kuna sababu ambazo Tunabidi tuzishughulikie, na pengine kuna sababu nyingine ambayo si nzuri, kwa sababu uwekezaji unapokuja huku, mother company akiwa katika nchi fulani, alafu unaweza ukaamua kununua kule, tuna kitu tunachoita transfer pricing. Wakati mwingine unaweza ukaenda kununua kule kwa kujiprice mwenyewe, kwa sababu inakusaidia sana, lakini sipendi kwenda huko kwenye mazuri. Lakini tungependa hata kama hayuko hapa, tutapenda na sisi tuje tukae naye tumuulize tufanye nini nchini ili uweze kupata starch. Kama kuna matatizo tusaidiane na wale wawekezaji wa ndani tuweze kupata starch na wengine wote ambao tunazungumza kwa pamoja. Sawa jamani?